Iko mtu ya muhimu kuliko wananchi? Si wananchi ndio wa kwanza? Si wananchi ndio Mungu? Kwa hivyo mimi nimekuja hapa ili niwasalimie kwa sababu nilikuwa nimewamiss sana watu wa Kimaswa. Hivyo watu wameniambia ati hapa Kimaswa nisikuje, nikuje nisikuje. Niko huru, siko huru? Niko sawa sawa. Nione wale wamefurahi kuniona, wale wamefurahi kuniona. Mimi nimefika hapa Kimaswa kwa sababu mnasikia hivi karibuni kuna watu ambao ilisemekana walienda wakatafuta mtu huko Nairobi wakamwekelea mkono. Mimi nimesema vile wale waliekelea yule mkono, pia mimi nikuja wananchi wa Kimaswa mniwekelee mkono. Mko tayari kuniwekelea mkono? Kuna wengine wanakasirika wakati nawaambia mimi naitwa Arap Chesebe kama niko huku Cheptais. Wao wanakasirika, mimi nawaambia kama wanakasirika wakitaka wajiite kwa Wanjala au kwa Wekesa, lakini mimi ni Arap Chesebe. Mimi ni Arap Chesebe, si Arap Chesebe. Si mimi ni Arap Chesebe. Na ndio nimekuja hapa nikasema wacha nitafute baraka ya wananchi. Mko tayari kunipatia baraka? Mko tayari kuniwekelea mkono? Wekelea mimi mkono, wekelea mimi mkono. Haya, mimi naambia wale watu ambao walikuwa wananicheka ati mimi natembea peke yangu. Saa hii nawaambia sitembei peke yangu, natembea na wananchi wa Mount Elgon na wananchi wa Cheptais na wananchi wa Kimaswa. Si mtatembea na mimi? Si mtanisukuma mpaka mbele? Wale wakinitisha, nyinyi wa mama mfunge mimi kwa mgongo na leso, mtembee na mimi. Wanajaribu kuniambia ati mimi ati nimesema ati siwezi kupitia kwa wale, ati mnakuja kwa nyinyi wenyewe direct. Mimi nawaambia nyinyi, mimi sijabagua viongozi wowote. Niko na viongozi wote hapa. Wale ambao hawako hapa ni wafuasi wa yule mtalii kutoka Nairobi. Na kama wewe ni mfuasi ya mtalii kutoka Nairobi, uachane na mimi, nijipange na wananchi wa Cheptais, nijipange na viongozi wa Cheptais ili kusonga mbele. Siko namna hiyo. Kama wewe ni pastor wa kanisa ya SDA, unaweza sema kwamba atuende kwa kanisa ya Pende ndiyo pastor ya huko akufundishe kuhubiri Injili? Si unahubiri Injili kuliko vile SDA wanahubiri? Wewe kama ni father Mkatoliki ukiendesha maneno ya misa, si unaendesha maneno ya misa vile itikadi ya Katoliki inasema? Hauwezi ukaenda kwa kanisa ya KAG wakakufundisha vile unaendesha Injili. Kwa sababu yule ambaye anasema ati mimi nimekataa kufanya kazi na yeye, sijakataa kufanya kazi na yeye, ni kwa vile tu yeye ni wa dini tofauti, sio wa imani yangu. Yeye imani yake ni ya mtalii, sababu yeye akae huko kwa mtalii, mimi nikae na wananchi, tushirikiane, tubadilishe maisha ya watu ya Cheptais. Kweli si kweli? Tuko na mama mwingine, mama yetu hapa wa zamani, alikuwa rafiki yangu zamani, akanitoroka, anaitwa Jane Chebet. Huyo Jane Chebet, mnaona nimtafute ama niwachane na yeye? Niwachane na yeye ama nimtafute? Niwachane na yeye? Yeye ameniambia ati nikija hapa Kimaswa, ati yeye alikuwa MCA wenu ati miaka 10, ati akaleta maji hapa, maji ya mfereji iko kwa tabu, ati amelete. Hakulete. Hajaleta maji hapa. Hakuleta hapa. Kwa hivyo mimi nawaambia watu ya Kimaswa kwamba yule MCA ambaye mtanipatia akuwe mfupi, akuwe mrefu, akuwe mama, akuwe mzee, akuwe kijana, kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha tuko na maji ya kutosha hapa, ndio watu wasitembee kwenda kutafuta maji ya mtoni. Sisi ni watu ya kufanya kazi, watu wa Kimaswa. Watu wa Kimaswa, nyinyi mkipima wale wakora watanishinda ama tutawashinda? Tutawashinda mapema asubuhi, watakuwa wanalilia kwao.
Nimesikia mwingine anapenda kutembea hapa akisema ati mimi ni mwembamba, ati kilo yangu haifiki kama ya kurukuru. Nyinyi mkiona huyo mtu nikimpatia hii akili yangu sana kwa mwenda simu, sababu akili yangu mingi haiwezi kubeba. Nyinyi mkiona yule mtu anashinda kweli yule, mwambie yeye akitaka kiti ya gavana atafute kiti ya gavana, wananchi wataamua. Siko namna hiyo? Lakini mkipima, mimi yule mtu mimi ndio washinda. Kwa maombi ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za wananchi nitashinda hiyo watu mapema asubuhi, watakuwa wamepotea. Ama namna gani? Eti wanasema ati mimi siwezi kuwa gavana ya Bungoma ati kwa sababu nilizaliwa Kimilili, ati sikuzaliwa Mount Elgon, ati sikuzaliwa Sirisia. Hawa watu sikizeni, mimi kuzaliwa Kimilili haikuwa uamuzi yangu, ilikuwa mapenzi ya Mungu na vile mama aliamua kuolewa Kimilili ndio nikazaliwa kule. Ama namna gani? Mama yangu angeolewa hapa Kimaswa, si mimi ningezaliwa hapa Kimaswa? Mama yangu angeolewa Sirisia, si ningekuwa Sirisia? Hatutafuti gavana kwa kutoka sehemu fulani. Tunatafuta gavana ambaye ako na maono na ambaye amethibitisha kwa miaka kidogo ambaye amepatiwa kama mjumbe, kama kiongozi, ameleta mabadiliko katika maisha ya wananchi. Nyinyi vile mnaendelea kunipenda hivi, kuna watu wanashikwa na pressure. Akisikia watu wa Kimaswa wamenipigia makofi, kuna watu wanashikwa na pressure, kuna watu wanashikwa na dukuduku, kuna watu pressure inapanda. Mimi niambie wale wananchi, vile wananchi wamenipenda hivi, wale wa kukasirika, wale wa kupandishwa pressure, na waambia shauri yenu, pressure itapanda, shauri yenu. Ama namna gani? Kimaswa hoye! Kimaswa hoye! Hii kiti ya gavana watu wa Kimaswa mkiona mimi naweza ama sitoshi? Mimi natosha ama sitoshi? Niko chonjo, siko chonjo? Nione wale wakisema niko chonjo, niko chonjo, niko chonjo. Jambo yangu ya mwisho, watu wa Kimaswa, mimi nimefurahi kufika hapa kwa sababu nimeona hata polisi wako hapa. Hawa polisi wa Kimaswa ni polisi wazuri sana. Kwanza yule amesimama hapo ni rafiki yangu, watu tunakaa na yeye huko Bungoma huko, yeye anakunywa Tusker, mimi nakunywa Pilsner. Sasa nimeambia huyu bwana polisi kuanzia siku ya leo asikamate watu ya busaa na watu ya chang'aa sana na kwenda kuwafunga. Ama namna gani? Kwa sababu ile siku yenye parapanda italia, isemekana walevi wapande laini hapa, mimi nitakuwa kwa hiyo laini hapo, OCS wenu atakuwa kwa hiyo laini hapo. Sasa hakuna haja ya mlevi kuhangaisha mlevi mwenzake. Ama namna gani? Na nimemwambia hata kama serikali itamsukuma kwamba lazima akamate watu, awakamate siku ya Jumamosi kama leo asubuhi, awapeleke kwa SDA, wale wa SDA pastor wawekelee mkono waache kunywa pombe. Akamate wengine siku ya Jumapili awapeleke kanisani, na yeye pia akifika pale apige pia magoti, pia awekelewe mkono ndio aache kunywa pombe. Ama namna gani? Si pombe ni pombe. Hata Tusker si ni pombe, Chang'aa si ni pombe, Glenfiddich si ni pombe. Hata yule rais wetu wa zamani Uhuru Kenyatta ilikuwa kama hajakunywa pombe mkono alikuwa anatetemeka namna hivi. So hakuna haja ya kuhangaisha mwananchi ya kawaida ambaye anakunywa busaa, ambaye anakunywa chang'aa. Kama ni kumkamata, akamatwe, apelekwe kanisani, awekelewe mkono na pasta, awache kunywa pombe. Kweli si kweli? Wale wengine walikuwa wananichekelea juzi, umesikia rais akisema ameleta pesa ya kusaidia vijana, ile ambayo inaitwa Nyota Program. Si mumesikia? Tena rais amesema anakwenda kutafuta pesa ya kusaidia single mothers. Mlisikia? Vile mimi nilikuwa nasema hapa Bungoma kwamba kunataka tubadilishe sheria ile ambayo itashughulikia wale wananchi wote, haswa wale ambao wako vulnerable, wale ambao hawana pesa. Vile serikali inatoa pesa ya wazee ya miaka 60, mimi nimesema tubadilishe ile sheria, na tayari rais ameanza kuongea kama mimi. Rais amesema anaenda kutafuta pesa ili wale wamama wajana ambao wamefiwa na wazee wapatiwe pesa ya kufanya biashara. Na amesema si tu wale ambao wamefiwa na wazee peke yao, Kuna wengine wengi wazee hawajakufa, wazee wako hai, lakini mzee alienda Kisumu haonekani nyumbani. Mzee alienda Mombasa haonekani nyumbani. Mzee alienda kutafuta kazi Nairobi haonekani nyumbani. Mzee alikuwa na bibi mweusi, bibi mfupi, akaenda huko Nairobi akapata Wamboi wa Brown, akaanza kusema nyumbani yeye harudi. Wamama kama hao pia wasanywe, wawekwe ile kundi ya kupatiwa pesa ya kufanya biashara ili maisha yao. Tuendelee mbele, tusiendelee mbele? Tusonge mbele, tusonge mbele. Jambo yangu ya mwisho ndio nikaribishe marafiki zangu. Kuna wengine ambao wamekuwa wakitembea wakisema ati rais wetu William Ruto hati hajaleta maendeleo. Mimi ningependa kuambia hawa watu hivi, rais wa nchi ya Kenya ako kama yule mtu ambaye anatafuta rasilimali ya Kenya, alafu anaunda keki huko Nairobi, keki kubwa ya Kenya, alafu wale watu ambao viongozi wamewachagua hao ndio wenye kuchukua kisu kukata keki na kupelekea watu yao. Mimi vile nilifika huko Nairobi nikapata rais wetu William Ruto ameunda keki kubwa ya kitaifa, nikachukua kisu nikakata milioni 70 ya kujenga Huduma Center huko Kimilili, ndio watu wasitembee kwenda Bungoma kutafuta huduma ya serikali. Hiyo ni kutumia nguvu yangu kama mjumbe ya kuchukua kisu na kukata keki. Lakini kama kuna mjumbe ambaye anasema ati Rais William Ruto hajafanya maendeleo, mimi ningependa kumwambia rais wa nchi ya Kenya ako kama bishop mwenye anaunganisha kijana na msichana wakati ya kufanya ndoa. Nyinyi mkijitokeza kama mmeoana, mnaenda kwa kanisani, mnaenda mbele ya padri, mnaenda mbele ya father, anawaunganisha, anawavalisha pete. Padri akishawavalisha pete, mkienda nyumbani, kazi ya bishop inakuanga imeishia kanisani. Wewe mwenyewe ndio mwenye kuamua kitanda uweke kwa sitting room, uweke kwa bedroom, karibu na dirisha ama karibu na mlango. Kweli si kweli? Yule mjumbe ambaye anasema Rais William Ruto hajaleta maendeleo, huyo ni kama kijana ambaye bishop anamuunganisha na msichana, alafu kufika kwa nyumba analala chini ya kitanda, alafu analaumu bishop hataka kufungisha ndoa vizuri. Tumeelewana? Kwa sababu sisi wote tumechaguliwa kuenda Nairobi, ukiwa seneta, ukiwa mjumbe, ili kupambana kuchukua kisu na kukata keki na kuletea watu yako. Kweli si kweli? Huyo rais wetu William Ruto tutamrudisha tena, tumpatie miaka mingine 5 tena ikuwe 10. Nikisema William Ruto mnasema two term. William Ruto, William Ruto, William Ruto. Nione two term ya William Ruto, William Ruto, William Ruto. Mimi hapa Bungoma nimesema kwamba kiti ya rais Samoei Ruto ashachukua. Kiti ya gavana ya Bungoma Didmus Wekesa Barasa Arap Chesebe ashachukua. Kama kuna mtu anatafuta kiti ya rais kutoka hapa Bungoma, kama kuna mtu anatafuta kiti ya gavana kutoka hapa Bungoma, viti hivyo vimechukuliwa, afadhali watafute ufalme ya mbinguni ambayo iko free, vile Biblia inavyosema. Siko namna hiyo? Tuendelee mbele, tusiendelee mbele? Niko na marafiki wangu hapa, nataka wawasalimie, alafu wakimaliza kuwasalimia, hata mimi niwasalimia nyinyi kila mmoja kwa mkono, kumsalimia kwa mkono. Na mimi nikisalimia mtu nakusalimia na salamu yako wewe binafsi. Maneno ya kuchukua watu sijui 10, sijui 20, sijui naunganisha, alafu napea salamu moja, mmoja anatoroka. Hiyo maneno hiyo mimi sifanyangi maneno kama hiyo, hiyo mimi ni wachana hiyo kabisa hiyo. Yuko mwingine alichukua mama 20 na vijana 10 akaunganisha, alafu anapewa mama 5 na vijana 5, 1,000 atuende wagawane. Sasa ile pesa ikapatiwa mama. Sasa ile mama alikuwa anatembea kutafuta change. Mzee mwingine, kijana mwingine hata akai kama bwana yake, amekatalia mama kwa rinda ati asitoroke na pesa. Mzee akaona picha, akaambia mama, mama akafanya kesi kubwa kabisa nyumbani. Mimi sitaki hiyo kesi kabisa. Niko na marafiki zangu hapa, nataka wasalimie. Wapi microphone nyingine?